Zitakuwa bayana siri.
Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ya Muislam anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna dina inda Allahi Islamu. Mwenyezi Mungu anasema hakika dini mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Islamu ni dini ya Uislamu, ndiyo dini hasa ya kufuatwa, ndiyo dini hasa ya kuabudiwa. Hayo mengine yote mazingaombwe tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza dini nkufanyaje. Anasema Mtume, swil man qata'aka, muunge mwenye kukutaka, ame ndugu yako, ni jirani yako, Muislamu mwenzako. Swil man qata'aka, muunge mwenye kukukata. Wa ahsin ila man asaa ilaika, na mtendee wema yule ambaye amekutendea uovu, wewe mtendee wema. Basi yule ndio chaa cha ng'ombe. Hakuna chaa cha ng'ombe, si hadithi ya Mtume wala si maneno ya salafi swale, ni maneno ya watu waovyo wasiokuwa na akili wala wasiokuwa na busara. Achana nayo, shikamana na Uislamu, shikamana na Mtume Muhammad, ndio uswatun hasana. Wa ahsin ila man asaa ilaika, mtendee wema yule aliokufanyaje, aliokuudhi, aliokufanyia uovu. Wa kulil haqa, na iseme haki, walau ala nafsika, ijapokuwa waisemea nafsi yako pia sema ukweli, sema iliyokuwa haki. Sio utaangalia sheria, utaangalia utaratibu, lakini ikifikia unakuhusu wewe mwenyewe wabadilisha. Hii sio sawa, sio sawa. Kama ni sheria umeitunga hapo ulipo, hakikisha sheria ile ni msumeno, umeelewa, yakata huku na huku, kwa watu wengine ya wakata, na ikiwa ni kwako pia ya kukata, ya kuumiza. La ilaha illallah, wallahi yule mwana kanitia aibu, lakini nitafanyaje? Lazima nimfanye hivi. Ndivyo watu walivyokuwa hivyo, swala fi swale, ndivyo Mtume mwenyewe, ndio maswahaba walivyokuwa. Sio leo kiongozi ikiwa tatizo au sheria inamuhusu yeye na familia yake, sheria inapindishwa ile, hapana, huyu mwacheni huyu, aachwe vipi? Tumepatana, atakayefanya kosa hili adhabu yake ni hii. Mbona huyo achwa? Kwa kuwa mwanao shekhe, kwa kuwa mwanao kaka, mwenyekiti, si katibu. Hii sio sawa. Kwa hiyo Uislamu jamani, ni kumuunga aliyekukata na kumtendea wema anayekukosea, aliyokufanya vibaya. Wewe mlipe wema, sio chaa cha ng'ombe. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe kuwamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ndugu zetu, kwa majirani zetu, kwa jamii ya Kiislamu. Tuishini hivyo, ndio Mungu anavyotaka. Inshallah Mwenyezi Mungu atuongoze, atuwezeshe twende hivyo. Walhamdulillahi rabbil alamin.